Crazy Rocket now available on PMBet.
Kocha wa viwango.
Yes, kwema sana ndugu yangu.
Wema. Naona ulijipanga.
Ya, nilijipanga kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo ambao ndio unataka hivyo. Wanasema timu nzuri inashinda kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Na chumba cha kubadilishia nguo pale unatakiwa uwatengeneze, wapange wachezaji wako, lakini wewe mwenyewe mwalimu inabidi ujipange vizuri sana. Lakini nilikuwa na benchi nzuri sana la ufundi. Edna Lema Mourinho, nilikuwa na Farhani Saidi, Farhani Kiamu, nilikuwa na Anwar Binde, nilikuwa na Shaban Kado. Kwa hiyo nilikuwa na benchi nzuri, nilikuwa na kila sababu za kushinda.
Kuwa mpinzani wa Haji Sunday Manara El Bugatti kama anavyojiita kocha wa viwango, na yeye anasema ilikuwa na ugumu kiasi gani?
Ugumu haukuwa mkubwa sana kwa sababu nafahamu Haji ni mzungumzaji mzuri, lakini kwenye football kwa maana ya kufundisha sio hajabobea sana. Yeye ni mtaalamu sana kwenye masuala ya mawasiliano kwa umma. Sasa mimi nimesoma coaching daraja la watoto, nimesoma daraja D na nasoma daraja C. Kwa hiyo mimi ni mwalimu kimsingi. Kwa hiyo ilikuwa kazi rahisi, haikuwa ngumu.
Ila mpinzani leo alikujaje leo?
Mpinzani alikuja amejiandaa kwa sababu unajua mara ya mwisho tumewafunga 6. Kwa hiyo leo alivyokuja amekuja na watu kina Max Nzengeli, kina Mukoko Tunombe, kina Chirwa Obrey na wengineo wengi sana. Kwa hiyo alijipanga.
Kwa namna hivi ambavyo umejipanga na kikosi chako ulivyokiweka, unajiona nani anaingia kwenye level zako kwenye ligi kuu, walimu wote ambao wanafundisha vilabu ambavyo vinashiriki?
Mimi walimu wa ligi kuu nawaheshimu sana na watazama kama kioo. Ubora wao na uchukua na mapungufu yao na yafanyia kazi. Kwa hiyo hakuna ambaye mimi nasema naweza kumweza kwenye ligi kuu, bado sana. Mimi ndo kwanza ni mwanafunzi nasoma tu daraja C, watu wamecheza mpira, wamefundisha timu nyingi, wamekuwa makocha wasaidizi, makocha wakuu. Kwa hiyo so far naendelea na waheshimu sana walimu wa ligi kuu na hata wa daraja la kwanza.
Ila yupo unajifunza sana kupitia yeye?
Mwalimu ambaye najifunza sana kupitia yeye kwa Watanzania au kwa wakigeni?
Kwa Watanzania.
Kwa Watanzania mwalimu ambaye najifunza sana kupitia yeye naweza nikasema nikamtaja Suleiman Matola. Suleiman Matola ni mwalimu ambaye hajapata nafasi ya kukaa mbele, mara zote anawekewa watu, lakini mwalimu ambaye ana vitu vingi sana ukimfuatilia. Kwa hiyo mimi huwa namfuatilia sana na ni mtu ambaye amecheza mpira, kwa hiyo anapozungumza anazungumza kitu ambacho amewahi kukipractice.